Eneo zima la maziwa makuu, maeneo ya Mwanza Tanzania, Dar es Salaam, Kampala, Burundi na kadhalika. Nawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Jina langu ni Frank Otieno. Ikiwa hii leo basi mada yetu ni mada kuhusiana na msimu huu ambao tuko nao katika taifa hili, msimu wa mitihani ya taifa, mitihani katika shule mbalimbali humu nchini, shule za sekondari, shule za msingi na vile vile katika vyuo vya anuwai na kadhalika. Upo mtihani imeandaliwa kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Kwa hivyo leo hii basi tutakuwa katika chuo kikuu, chuo cha anuwai cha Kabete, ambapo tunazungumza na wanafunzi na vile vile wadau wa swala hili zima la mitihani, walimu ambao wanahusika na kadhalika. Karibuni sana. Mbele yangu hapa ningependa kuwatambulisha hawa wenzangu hapa. Ndugu, leo naomba ujitambulishe, sikutambulishe leo.
Asante, asante Mwalimu Frank.
Naam.
Mimi ni Jonathan Wesaya, mtafiti masuala ya elimu nchini Kenya.
Ehe. Naam, kando yako hapo kuna dada, naomba nimpe fursa ajitambulishe.
Asante Bwana Frank. Kwa majina naitwa Pamela Odengo nikiwa mwalimu katika shule ya Kianda.
Aha. Lengo vile vile unaitwa Pamela Mnyendo? Una majina kadhaa?
Naam. Odengo ni la rasmi. Munyendo ni la baba.
Naam. Aha. Asante. Alafu kando yako hapo nani?
Ninashukuru sana kaka Frank. Mimi ninaitwa Tom Nyambeka. Mimi ni mwalimu na mtaalamu katika lugha ya Kiswahili.
Ehe. Na basi mtazamaji, baada ya utambulisho huo wageni wangu ambao tuko nao hapa mbele, basi bila kuwasahau walimu ambao wamejumuika nasi ni walimu wa chuo cha anuwai cha Kabete, ambapo ni kipindi hiki cha Dau la Elimu kinatambua walimu hao kwamba pia wanahusika katika masuala haya ya kuandaa mitihani. Ndiposa ningependa kuchukua fursa hii kuwatambulisha na kuwapa fursa ya kujitambulisha wao wenyewe. Mwalimu, karibu.
Asante sana.
Naam.
Kwa majina yangu ni Godfrey Gonyimute.
Ndio.
Niko department ya business management.
Business management. Asante mwalimu.
Yes, please.
Naitwa Ruth Onyango, niko kwa department ya business.
Ruth Onyango. Ruth Onyango, unakaa kama anti yangu mmoja anaitwa. Aha, asante sana. Naam. Jina lako nani?
Jina langu ni Teresia Mutuku, niko department ya business.
Yes. Asanteni. Karibuni sana jamani. Basi leo hii ningependa nianze na wanafunzi pale nyuma. Wanafunzi ningependa mchukue fursa hii kujisikia huru sana, mzungumze kuhusiana na mtihani. Haya, wewe uliyeshika kitasa sauti, jina lako nani? Simama.
Kwa majina naitwa Alinyo Nifa Oyela, nafanya diploma in supply chain management.
Ndio.
Yeah.
Katika mitihani umewahi kuiba mtihani, kudanganya, sio kuiba, kudanganya katika mitihani?
La.
Kwa nini?
Sijawahi kudanganya maana nasoma, najiamini. Naamini kitu nasoma naweza apply kwa mtihani, so there's no need of lying.
Ehe.
Yeah.
Haya, huyo mwenzako ambaye anatabasamu hapo, mkabidhi.
Thank you.
Aha, jina lako? Simama, simama.
Shukran kwa fursa. Kwa majina niite Lilian Wekesa Wabichi.
Lilian, usiguse chini ya microphone hapo tafadhali.
Samahani, nachukulia kosi ya Cooperative Management Certificate.
Naam. Naam.
Ni hayo.
Kuhusiana na mitihani mara nyingi tunasikia udanganyifu hapa na pale. Wewe mwenyewe ungetoa maoni gani kuhusiana na udanganyifu wa mitihani? Wenzako ambao wanapenda kudanganya.
Kwa kweli kudanganya katika mtihani si vizuri kwa sababu ina madhara na sioni tufuatilie hilo. Inafaa kila mtu angalau afanye mtihani kutumia akili zake.
Naam.
Ndio angalau juu ili swala la kuiba mtihani limefanya kwa wingi tumeanza kuwa na wale watu qualified, I mean, unqualified.
Unqualified, watu ambao hawajafuzu.
Wanaenda wanapewa kosi labda wewe ni
Ambayo si yake. Aha.
labda umefuzu vizuri, umepata alama ya A. Ukienda chuo kikuu unasomea udaktari.
Ehe.
Kwa bahati mzuri ama mbaya unapata kazi. Huna hata nini wazo, huna hata idea.
Sawa, tutarudi hapo baadaye. Haya basi, ningependa kuja hapa kwa wageni wangu ambao tuko nao katika jukwaa kuu. Ndugu Tom Nyambeka, wewe ni mwalimu na bila shaka wewe pia wewe ni mtahini. Ulishawahi kutunga maswali ya mtihani?
Huwa tunawatungia wanafunzi katika shule zetu, na ningependa kwa hakika kusema kwamba mjadala huu wa kuweza kupuzilia mbali swala la wizi wa mitihani ni swala ambalo limekuja kwa wakati wake, sababu msimu huu wanafunzi wanapojiandaa kufanya mitihani mbalimbali katika shule za msingi KCPE, na wale ambao wako katika kidato cha 4, tunastahili tuwajulishe kwamba suala la kuwa na fikra za kutumia njia za mikato katika mitihani ni njia ambazo zinaweza kusababishia yule mtoto ambaye labda amesoma kwa miaka 8 katika shule za msingi na yule ambaye ameendelea kimaliza shule za msingi wanaingia katika shule za upili.
Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Ukijumulisha wakati huu wote mwanafunzi amekaa, ana lengo lake ni kuweza kufanya mtihani ili aweze kuweka msingi wa taaluma ambayo ataifanya katika maisha yake katika siku za usoni. Sasa mtoto huyu ama mtahiniwa huyu anaposhiriki kwenye suala hili la kuiba, utapata kwamba miaka hii yote inakuwa ni hasara, labda kwa mzazi ambaye amekuwa akilipa karo kwa yule mtoto, na vile vile washikadau wa elimu, tukizungumzia walimu ambao wamekuwa wakimshughulisha yule mtoto darasani. Kwa hivyo nadhani kwamba suala la wizi kwenye mitihani linasababishwa na wanafunzi kutojiandaa na kuandaliwa vizuri katika shule zetu. Sasa mtoto anapofika kwenye mtihani anaegemea mrengo wa kutaka kutumia njia fulani ili aweze kupata alama. Alivyosema binti mmoja hapa, amesema ukweli kabisa kwamba mtu ambaye ametumia njia za mikato kuweza kupata alama katika mtihani wake, hata akipewa dhima ama jukumu fulani katika ofisi, hata wale ambao anawahudumia wanamjua moja kwa moja, sababu amevalia kiatu ambacho si chake, kinampoya poya wanavyosema.
Si chake. Asante sana Mwalimu Nyambeka.
Naam.
Kwa hivyo dada Pamela, ningependa utuchoree picha, taswira ya baadhi ya shule zile ambazo zimewahi kufutiwa matokeo yao ya mitihani ya taifa. Umewahi kushuhudia hali kama hiyo na hali ilikuwaje? Bila kutaja ni shule gani, lakini ilikuwa vipi?
Nakubaliana na hili swala ambalo tunasema kuwa wanafunzi wana udanganyifu katika mtihani, lakini tukumbuke kuwa wanafunzi wanapodanganya kwenye mtihani, pia kuna wakati mwingine walimu pia wanashiriki katika huo udanganyifu, kwa sababu labda wangependa wapate nyadhifa fulani au wangependa somo lao liweze kuimarika. Sasa ndiposa utapata labda mwalimu ameweza kufunza wanafunzi na kuwaelekeza jinsi mtihani ulivyo. Sasa nitakushorea ile taswira ambayo niliweza kushuhudia pale ambapo mwalimu kabla huu mfumo wa Matiang'i, tunasema Matiang'i, mwalimu angejificha mahali kwenye sehemu pale darasani, mahali ambapo wanafunzi wanafanya mtihani, kisha unasikia tu mwalimu anasema a, ba, cha.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo kuna jinsi wanafunzi walivyofunzwa. Ukisikia a unaandika a, ukisikia ba unaandika ba. Kisha utapata kuwa wanafunzi wote wameweza kupata alama sawa, au wakianguka nambari ya 9 wote wameanguka nambari ya 9.
Hey. Tisa.
Lakini kwa bahati mbaya pale ambapo mwalimu alikuwa anasema a, ba, cha, da, hakujua kuwa wale ambao wanasimamia mtihani wameingia kwenye hilo darasa.
Wanamsikia tu.
Sasa wanafunzi walishindwa jinsi watakavyomwambia yule mwalimu kuwa kuna mtu ameingia darasani.
Kuna
Kwa hivyo sasa unasikia tu yule mwalimu ako tu a, ba, peke yake tu. Anakaa tu ni kama mwandazimu kule darasani. Kisha mwalimu akabisha lile dawati, si dawati vile, kabati. Yule mwalimu alikuwa amejificha kwenye dawati, kwenye kabati. Walipofungua wakampata kuwa ako pale, alikuwa mle ndani kwenye chumba cha mtihani na alikuwa na karatasi ya mtihani.
Alikuwa mle ndani kwenye chumba cha mtihani.
Sasa shida ni kuwa alipata vipi hiyo karatasi?
Ashindwe kabisa huyo.
Kwa hivyo mtihani huo haukwenda vizuri kwa hao wanafunzi, ilibidi warudie tena mwaka uliofuata, lakini mwalimu alifutwa kazi.
Alifutwa kazi.
Naam. Kwa hivyo pia sisi kama walimu wakati mwingine tunachangia katika udanganyifu kwenye mtihani.
Ai, lakini sasa hiyo hii.
Naam. Alafu utapata pia kuwa wanafunzi ambao hawajajitayarisha vizuri katika huu mtihani, labda hawakudurusu kazi zao vizuri, au wazazi wamewapatia inaitwaje target, Malengo kuwa ni lazima wapate alama hizi.
Malengo.
Sasa wanaambulia kudanganya ili waweze kufurahisha walimu na kufurahisha pia nini wazazi wao.
Ndugu Wesaya, sasa hivi tunazungumzia competency based curriculum ambayo haisisitizi sana kwamba lazima uwe mtu ambaye unabomoa alama ya A, A kila mahali. Ni kwamba unaweza tu ukawa mtu ambaye labda una talanta yako fulani, mtu anajua mtu anajimudu tu, bora kujimudu maishani.
Aha.
Kwa hivyo walimu ambao bado wanajihusisha katika udanganyifu wa mitihani, uone kwamba bado hawajaelewa kwamba mfumo wa elimu umebadilika.
Ni kutoelewa, lakini alivyosema dadangu hapa Pamela kwamba malengo mengine yanatoka nyumbani. Mzazi anamsukuma mtoto wake ili apate alama ambayo mzazi anatarajia akwende afanye kozi fulani. Lakini kwenye mfumo wa mtaala ambao unabadilika, unaelekea kusisitiza Ujuzi ambao kila mtu kuna kila anachoweza kukifanya. Talanta inaweza pia kuwa ndilo chumo lako, unapata pato lako. Kwa hivyo kwenda mbele nchini Kenya, naona hali ya kusisitiza mitihani na matokeo ya mitihani itapungua, lakini ni safari ambayo tumeanza kuchukua hatua ya kwanza. Kilicho cha mno na ni wosia wangu kwa wanafunzi ni kwamba kama uliweza kupita mtihani ukiwa chekechea, wakati ambapo haukujua mbona uko shuleni, sioni sababu ufike kwenye chuo anuai na uibe mtihani kama umekuwa umevalia kozi uliochukua njuga na kusoma na kudurusu vitabu vyako kabla ya mtihani kufika. Msimu wa mtihani ndio huu. Sasa langu kama mzazi, kama mwalimu, ni kuwatakia wanafunzi wote kila laheri kwenye mitihani yao. Aha.
Asante. Ningekuja pale sasa dadangu, kinasa sauti kija, manake mnapokuwa nyinyi ni wahadhiri hapa, nyinyi ni trainers katika department ya umesema business studies.
Yes.
Alafu mitihani yenu si ni KNEC.
Yeah.
Baraza la mitihani nchini chini ya mwenyekiti Profesa George Magoha hataki masihara, hataki mchezo, anasema kwamba hakuna wizi wa mitihani. Kwa hivyo hatuzungumzii tu swala la mitihani ya KCPE na KCSE. Hapa hebu tuelezee mitihani ya KNEC ya hapa huwa ni mitihani ya aina gani? Inakuja wakati gani? Baada ya kozi kuisha miaka 3 ama namna gani?
Kweli kabisa. Kuna mitihani tunafanya.
Jina lako kwanza.
Jina langu ni Teresia Mutuku.
Ndio.
Mimi ndio mkubwa wa hiyo business department.
Ndio.
Na tunapeana courses za module. Na module ni kumaanisha wanafunzi wakiingia January wafanye mtihani November, kila mwaka wanafanya mtihani ya KNEC.
Naam.
Na kuna BTEP ile wakiingia kwa mwaka wanafanya mtihani ya KNEC miaka 3 ikiisha. Kwa hivyo kama wale wanafanya mtihani kila mwaka, ile syllabus tunatakikana wamalize kwa hiyo muda, kama ni mwaka kwa mwaka ndio wafanye mtihani wa KNEC. Na kufanya hiyo mtihani wa KNEC kuna mikakati imewekwa ndio izuie wanafunzi kuiba mitihani, kwa sababu ukiwaachilia wanaiba mitihani. Lakini walimu wetu wanafunza, walimu wetu wamekamilika, wako na experience ya miaka mingi na wanaingia darasa wakati unaofaa ndio waweze kumaliza hiyo syllabus mwaka ikiisha. Na mwaka ukiisha ndio wanafanya kama ni module 1 wanafanya mtihani. Wakati wakiingia kwa mitihani kufanya, mikakati imewekwa kama wasiingie na simu za mobile phones, wasiingie pia na vitabu zao zile wameandikia. Na pia tunawakagua. Kuna officers wanatoka kutoka kwa KNEC wanakuja wakagua.
Askari polisi pia wapo.
Askari polisi pia wako, wanakuja wanakaguliwa, wasiingie na vitabu, wasiingie na bags, wasikuwe wameandika huku kwa mikono ama kwa nguo. Na tumepata wakati huu hiyo wizi wa mtihani umepungua sana. Yes.
Tutajua tu manake huenda ikawa labda unajipa sifa tu ambazo labda hamna, lakini miaka iliyopita mmewahi kuwa na visa vya labda kuna mwanafunzi ameingia na kijikaratasi fulani, daftari lake na kadhalika?
Miaka 3 hivyo iliyopita kabla kukuwe na hizi Matiang'i rules, kulikuwa na wizi sana wa mitihani. Kuna watoto tulikuwa tunapata tunasikia waliiba mitihani, na kwa hivyo wakimaliza wapewi cheti, inaandikwa coursework not complete. Na ndio nasema kwanza hiyo imepungua sana. Siku hizi hamna sana hiyo maneno ya kuiba mtihani, kama itakuwa mmoja ama wawili, lakini sana kabisa imepungua.
Naomba mkabidhi mwenzako hapa.
Asante.
Asante. Jina?
Kwa majina naitwa Ruth Onyango.
Naam.
Mi nitaongea juu ya sana sana mtihani ya inafanywa ndani, internal exams, cause nimekuwa in charge for quite a long time. And tumeona kwamba in most cases wanafunzi wasipoji prepare vizuri for exams, they would want to cheat. So if we do the internal exams in the right way, we moderate them, we prepare the students, then when the next exams come, maybe the They don't get scared of the exams. But hapo mbeleni, there used to be a lot of cheating, and it was even a collusion with the teachers. Some teachers would tell the students, maybe you bring this amount of money, I would get the exams for you from KNEC.
Aha, hapo ni jambo.
Yes, it used to be there. So when they are sure the student, the teacher will give them exam from KNEC, yes, then now they'll stop reading for the exams.
Hiyo ni internal exam sasa.
So when the exams comes and it's not what they were expecting, they get demoralized.
Naomba mkabidhi ndugu hapa nimuulize swali ambalo linafuata. Mwalimu, ulisema jina lako nani?
Majina nilisema ni Godfrey Gunyi Mute.
Godfrey.
Yeah, Godfrey.
Godfrey, hebu nielezee, katika vyuo huwa kuna swala hili la marks for whatever it's called, what? Sex for marks or what? Whatever it is, sex for marks or marks for sex, sijui ni gani sasa. Sasa sijui wa gani? Sexually transmitted marks.
Kabete na asisikia maneno kama nasikia samani kwa chuo kikuu, lakini hapa Kabete National Polytechnic maneno kama hayo kweli siyajui. Kwa nini? Exam sisi kazi yetu ni kufunza syllabus.
Naam.
Tukishamaliza kufunza syllabus, the exam is external. NEC wana set exam, wanaletea wanafunzi, na sisi walimu kweli hatutakani kuwa kule katika rooms za exams.
Naam.
The NEC wanaleta watu wao, they administer the exam, and that is wakimaliza wanachukua zile makaratasi, wana employ very external people to mark the papers.
Aha.
So there's no way that we really mark those exams and we have those sexual transmitted type of exams. Never happens here.
Ndio.
So the student really get what is theirs.
Yes.
Yes.
Ningependa kukukabidhi yule bwana mdogo pale hapo nyuma. Mpe huyo msichana alafu amkabidhi yule. Huyo nyuma yako. Hapa hapa hapa. Huku huku. Hapo huyo. Watu ambao wamesimama tulia hivyo, mimi huwa napenda sana kuwapatia sauti. Ndugu simama. Jina lako nani?
Jina langu ni Calvin Suka.
Kuhusiana na je, mnapofika huwa mnajua kwamba silabasi yako inasema nini, inapaswa kuwaje na kadhalika?
Sija kupata vizuri samani.
Silabasi ambayo unakuwa nayo
Naam.
ama kozi yako, unajua silabasi unapaswa kusoma semaje kwa sasa?
Naam.
So that when I go for my next exam, I have gone through this scope of course line.
Naam, najua. Silabasi ambayo nafaa kufanya, kama mimi nafanya diploma katika teknolojia ya ujenzi, kwa Kiingereza tunasema diploma in building technology. Sasa katika upande wangu wa kimasomo nafaa nisome okay, masomo kama 14 hivi. Hivyo basi katika silabasi yangu, silabasi ambazo nafaa nisifanye, nafaa nihakikishe kwa kamili kila kitu bila mwalimu kunikamia. Inamaanisha kwa ninapofika wakati wa kufanya mtihani, mimi kama mwanafunzi ndio nikose kuiba mtihani, lazima nijipange mapema.
Ndio.
Hivyo basi inamaanisha kwamba ukosefu wa kujipanga mapema ndio uchangia katika uwizi wa mtihani.
Naam. Aha, mkabidhi huyo dada ambaye yuko mkono wako wa kulia hapo. Dada, simama kidogo. Jina na kozi yako?
Kwa majina naitwa Grace Kingori. Nafanya course ya Grace Kingori
Grace? Grace Nondi.
na nafanya course ya Human Resource Management.
Grace Kingori.
Na silabasi sisi tumeingia hii mwezi uliopita Septemba, na walimu ndo wameanza silabasi.
Ndio.
Lakini kila nafikiria ni si lazima mwalimu afunze kila kitu, unaweza jifanyia we mwenyewe kwa sababu mtihani ni wewe utafanya peke yako.
Naam. Ehe.
Usiposoma utaanguka mtihani.
Si ndio?
Exactly.
Lakini swala hili la STM, hata kama hapa labda kwingineko umewahi kusikia wanafunzi katika vyuo fulani analalamika kwamba mwalimu fulani anasema kwamba lazima nimwangushie mzigo bwana, ndipo angalau nipate alama ambazo zinafaa.
Okay, sijasikia, but maybe kunazo, lakini sijasikia.
Hujasikia?
Sijasikia.
Asante sana Grace. Basi naomba nirudi hapa ndugu Isaya. Kwa hivyo kwa ujumla mitihani ni nyenzo ya uadilifu katika jamii. Husisha katika udanganyifu basi na kiuka uadilifu.
Mitihani vile ulivyosema ni nyenzo ya kupima uadilifu na pia ni kichungi ambacho kinaweza kutofautisha wale wanaotoka kwenye sehemu moja kwenda nyingine. Pia mitihani inatumika katika kupanga kitaifa. Serikali inajua kwamba kama tuna wanafunzi milioni 1.2 ambao wamefanya mtihani mwaka huu, lazima tuwapangie zile kozi ambazo watakwenda kuzifanya. Sasa mitihani hutumika kuamua vile rasilimali zinawezekwa. Kwa sababu tumekuwa tukisana mitihani na kwa sababu elimu ndiyo imekuwa chombo pekee ambacho familia nyingi zinaona ni chombo kinachoweza kutumiwa kubadili maisha. Msukumo ulioko nyumbani kwa watoto kupita mtihani umebebwa na rasilimali ambazo wazazi wanaweka kwenye elimu. Kwenye sekta ya elimu nchini Kenya, takriban kila familia, 70% ya kila familia yanakwenda kwenye elimu. Ndivyo sasa, baada ya kuweka 70% ya mapato yako, lazima unataka upate matokeo mema. Hivyo ndivyo walimu na wazazi wanakuwa na msukumo wa kudanganya ili matokeo yawe mazuri. Lakini ukiangalia tume ya kusimamia walimu haina vingine vilivyo vizuri vya kuamua kama mwalimu amefanya kazi yake vizuri ila matokeo ya mtihani. Sasa ikiwa ni matokeo ya mtihani yataamua kama mwalimu anapandishwa cheo ama anashushwa, inabidi huyo mwalimu ashiriki na wanafunzi udanganyifu ili wanafunzi wanapopita naye atapata madaraka.
Atakuwa HOD. Shikilia hapo hapo ndugu Mesaya. Tutarudi baada ya mapumziko mafupi, lakini mpenzi mtazamaji ni kwamba msimu wa mitihani ya taifa umewadia. Mitihani ya darasa la 8 KCPE ndio hiyo sasa inakuja kufanywa. Vile vile wanafunzi wa kidato cha 4 wanafanya mitihani yao, wanaandika mitihani yao kwa mujibu wa silabasi iliyoko na maandalizi waliyofanya na kadhalika. Ndipo basi katika kipindi hiki cha leo tunawatakia kila laheri, kila laheri watahiniwa wote wa mitihani hiyo kuanzia KCPE, KCSE na hata wale wa vyuo vingine ambavyo vinapata mitihani ya kutoka katika baraza la mitihani nchini, ambayo Profesa George Magoha amesema kwamba hakuna wizi wa mitihani. Ukiiba unasema kwamba kisicho chako si riziki. Jina langu ni Frank Otieno, tunarejea baada ya muda sio mrefu. Kipindi ni Dau la Elimu, KTN News.
This is KTN News.